Miongoni mwa neema za Allah juu yetu ni'matul ukhuwati ala sunna, ni neema ya udugu katika sunna, ni neema ya udugu katika iman, ni neema ya udugu katika hadhihi da'wati almubaraka. Hii ni neema min Allah jasima, ni neema miongoni mwa neema za Allah allati la tathbut wala tastaqiru illa bilmuhafadhati alaiha wa mudawamati shukri llah azza wa jalla subhanahu alaiha. Ndiyo maana Rasuli alayhi salatu wassalam katika hadith akatufunza yapi ambaye tujiepushe ili tuweze kumshukuru Allah, bali tuweze kudumisha neema hii ya udugu tuliyokuwa nayo. Akatutajia katika hii hadith ya Abu Huraira maafa ambayo huharibu mshikamano wetu na udugu wetu, kwamba haya mkiyafanya huharibu neema ya Allah ya al-ukhuwa. Na nyinyi mnafahamu jinsi walivyokuwa masahaba juu ya udugu waliokuwa nao wa kiiman, mpaka iliwajia siku mmoja wao anamuita mwenzake, hamwambii ya anta, anamwambia ya ana, ya ana, ewe mimi, kwa kuwa wewe ni mimi na mimi ni wewe. Iliwajia siku walipoingia almuhajirun katika dari al-Ansar Madina, mmoja wao anamwambia ndugu yake wa Makka, muhajir, ewe ndugu yangu, na mali, taal ushatiruka nisfa mali, njoo nigawane na wewe nusu ya mali. Kaja kutoka kwao Makka faqiran mu'dama, taraku diyarahum wa amwalahum yaquluna rabbuna Allah, wameacha makazi yao, wameacha mali zao, wameacha yote hayo kwa ajili ya Allah, wanasema Mola wetu ni Allah. Wakahamia Madina, hawana kitu katika mali. Al-Ansar wanawapokea al-Muhajirun, wanawaambia njooni, njoo ndugu yangu, tugawane nusu ya mali.